Eneo bunge la Lari. Watoto hao ni mvulana mwenye umri wa miaka 3 na msichana wa mwaka 1. Kulingana na mama yao, alikuwa amewafungia ndani ya nyumba yao ya vyumba viwili na kwenda kanisani kabla ya kuitwa na wanakijiji waliohitaji msaada wa kuuzima moto huo.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Nyanduma. Hii ni baada ya watoto wawili kupoteza maisha yao baada ya nyumba yao kuteketea kwa moto. Kulingana na mama ya watoto hao, aliwaacha ndugu hao wenye umri wa miaka 3 na mwingine wa mwaka 1 wakiwa wamefungiwa ndani ya nyumba yao alipokuwa akishiriki ibada kanisani. Ni wakati huo ndipo wanakijiji walipomfahamisha kuhusu janga hilo.
Alikuwa na 3.5 years. Second born Miriam alikuwa na mwaka na mwezi moja. Kujulikana, kijajulikana, maana hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu, haiwezi fikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio chini, ni hiyo hapana. Haezi, hangewasha moto maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia. Ni two rooms, hii room ingine tunawashia moto, ingine wanalala.
Tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala, na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote wawili. Maafisa wa DCI waliweza kuja na polisi na pia majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Kwa hivyo at least nyumba iliungua karibu yote na watoto wote wawili, Moses wa miaka 3.5 na Miriam mwaka 1, wamepumzika.
Juhudi za wanakijiji kuokoa wana hao ziliambulia patupu. Familia iliyogubikwa na huzuni imeiomba uchunguzi wa kina ili kufahamu chanzo cha janga la moto.
Au msichana wangu alikuwa amekimbia kanisa iko tu hapo karibu, na duru ilipigwa ndio ilitoa watu makanisani wote wakajaa mahali hapa na wakatusaidia sana. Sasa kiini ya moto haijatambulikana, lakini tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando, kwa sababu siku zilizopita, siku kama 3 hivi, tulikuwa hatukuwa na stima, na so kwa hivyo tuliwahi kununua makandos, na sasa hiyo ni kufikiria, si ati ni kusema hiyo ndio wazo.
Miili ya ndugu hao imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Mukoe kwa uchunguzi zaidi, huku maafisa wa DCI wa jimbo la Lari wakiendesha uchunguzi kuhusu tukio hilo. Martin Macharia, Look Up TV.
Kwingine kwa mtazamaji wa Kenya wasiokuwa na ajira sasa wamehimizwa.